Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Kwako
Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 51 mpaka ile ya 56. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohane walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize kama Eliya naye alivyofanya? Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari yetu ya siku ya leo ya Jumanne. Wazo msingi wote tujiulize kutoka katika Injili, mimi nina roho ya namna gani? Je, mimi nina roho ya kuangamiza au nina roho ya kuokoa kama vile Kristu Yesu? Tazama hata Yesu anavyokwenda Yerusalemu, anakwenda kwa kazi ya kuokoa. Lakini hawa ambao wanafuatana nao hawana mawazo hayo. Naanza kujiuliza pia ufuasi wangu kwa Kristu. Je, mimi mawazo yangu ndiyo mawazo ya Kristo? Je, mimi maisha yangu ndiyo maisha ya Kristo mwenyewe? Yawezekana mimi nakwenda tofauti na Kristo, nakwenda kinyume kabisa na mpango wake yeye. Lakini nimebatizwa, nimepokea komunyo ya kwanza, nimepokea kipaimara, napokea na masakramenti mengine, na labda nimefunga ndoa na labda ni padre. Lakini je, mawazo yangu ni sawa na mawazo ya Kristo? Kristo anatuuliza sote, wewe una roho ya namna gani? Tunaweza tukaona pia katika Injili ile ya Yohane sura ile ya 10 aya 10 anachosema, alikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Na ndicho hicho ambacho Yesu Kristu anakisema hapa ya kwamba yeye hakuja kuangamiza. Yesu hakuja kuangamiza, ila yeye alikuja kwa ajili ya kuokoa. Kwa hiyo hawezi kufanya kile ambacho hawa mitume wanamtuma. Kwa kumbe roho yake yeye ni roho tofauti kabisa. Ndio kama ile anavyotuambia ya kwamba njooni mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Katika ile Injili ya Mathayo sura ile ya 11 kuanzia 27 28 kuendelea, njooni mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anazidi kutuonyesha hulka zake na tabia zake ya namna vile ambavyo anatakiwa kufanya. Ni hata vile tunavyosoma katika Injili ile ya Yohane sura ile ya 3 kuanzia aya ya 17 na kuendelea, yeye hakuja kuhukumu ulimwengu, ila bali ulimwengu uweze kukombolewa kupitia yeye. Hivyo basi ndugu zangu katika Kristo, itusaidie basi na sisi pia leo kuwa na moyo kama wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa na hali ndani mwetu ya kama Bwana wetu Yesu Kristo, sio kuangamiza bali kuokoa, sio kuteketeza bali kujenga, kusaidia, kuinua kabisa. Na basi tunaweza tukaona pia, unaona wanaelekea Yerusalemu, wana mpango wao, lakini wamekataliwa na Wasamaria. Na sisi nasi tujue katika maisha yetu, tunapoielekea Yerusalemu yetu ya mbinguni, tutakutana na vipingamizi vingi sana kwenye maisha yetu. Kuna watu watatupinga, kuna watu watatunenea mabaya, kuna watu watatunyanyasa kwa namna zozote, kuna watu watatuzuia katika kutenda mambo mema. Basi tusipambane nao kwa kigezo cha kwamba labda tunampambania Mungu na sisi tukasema tunaenda tunakuwa waharibifu, tunakuwa wagomvi, tunakuwa wenye vurugu. Daima tuende kama Kristu, tujikute tuko katika utume Utume wa upole, utume usio wa kisasi, utume usio na vita. Utume wetu daima sisi ni wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kutenda kwa utaratibu, kwa upole, kwa upendo. Na ni katika hayo ndipo tutashinda, kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo na yeye hakushindwa ila aliweza kushinda. Sisi nasi tutakuwa washindi ikiwa tunapita njia zile zile alizozipita Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.